Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unatufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine nikukaribisha baada ya kujuzana habari kubwa za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Young African. Nipo hapa kukujuza taarifa kubwa, taarifa nyeti ya mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Young African. Kikubwa kama bado haujawa miongoni mwa familia hii ya michezo, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kutoka nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Transfer News Live. Yanga wamejitosa kwenye vita nzito ya kuinasa saini ya kiungo wa chini, yani holding midfield wa Djoliba AC Daba Diakite mwenye umri wa miaka 21, raia wa Mali. Diakite ni bidhaa ya moto kwa sasa Afrika na Yanga wanamuona ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho. Kiungo huyo amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na Djoliba, hivyo mwezi ujao ataondoka kama mchezaji huru. Msimu uliopita Manchester United walituma scout wao ili kumtazama Diakite, lakini pia Benfica Lisbon nao walifanya hivyo hivyo, na huku hapa Afrika Kaizer Chiefs na Tunisia pale nchini Tunisia wanamtaka sana kiungo huyo. Diakite anataka Yanga kuweka kipengele cha kumuuza mara moja endapo atapata ofa nzuri barani Ulaya. Wakala wa Diakite anajuana sana na viongozi wa Yanga na kwa miaka hivi karibuni Yanga walisajili wachezaji wake wa nne. Kwa hiyo dili lake kujiunga na Yanga ni jepesi, yani kama maji, yani shwaa pale tu ambapo watafikia makubaliano. Diakite ni mzaliwa wa Aprili 23, 2004, ana umri wa miaka 21, yeye ni raia wa Mali akicheza nafasi kubwa mbili uwanjani kama central midfield, holding midfield au defensive midfield. Yeye ana thamani zaidi ya milioni 800 sokoni na Yanga wapo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili kumpata Daba Diakite kuelekea msimu wa 2025 2026. Bana, huyu mchezaji ambaye anahusishwa karibu sana kujiunga na kikosi cha Young Africans. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri kuelekea msimu wa 2025 2026 Yanga nini waongeze katika kikosi chao na nini wapunguze katika kikosi chao, huku huyu akitajwa kwamba ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho ambaye ameachana na kikosi cha Yanga mara baada ya msimu huu kumalizika, lakini pia anahusishwa kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.